Saumu siku ya kwanza watu wabadilika, siku ya kwanza tu basi, kwa sababu kwa Mungu ni ukweli. Mungu hahitaji ukweli, Mungu hahitaji time. Kwa Mungu hakuna time, hakuna masafa. Mungu hahitaji ukweli. Ukiwa mkweli, khalas, Mungu atakubadilisha. Mungu atakujalia uone mabadiliko wewe mwenyewe. Hakuna time kubwa. Angalia, sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa tende, Mtume akamwambia Mtume, ma bayatuka ala hadha, mimi sikukubai kuja kula, mimi nimekubai nipigwe chembe cha hapa kitokee kwa huko. Mtume alimwambiaje? In tasduqillaha yasduqak, ukiwa mkweli kwa Mungu na Mungu atakuwa mkweli kwako wewe. Akiingia kwenye vita akapigwa hapa hapa. Mtume alisemaje? Sadaqallah wa saddaqahu Allah, alikuwa mkweli kwa Mungu na Mungu akamuonesha ukweli wake pale pale. Yani suala utafikiri alishika yeye akakidunga, lakini alikuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akamtimizia kwa ule ukweli wake. Na ndio Mungu akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kisha akatwambia jambo jingine, yauma yanfa'u sadiqina, ndio siku peke yake, yanfa'u sadiqina sidqum. Kuwa mkweli kwa Mola wako, kuwa mkweli katika saumu yako, kuwa mkweli katika kusikiliza Qur'ani kwako, kuwa mkweli katika kusoma Qur'ani yako. Ukiwa mkweli na Mungu atakuwafikia. Mwenyezi Mungu, angalia katika wale wanaosuluhisha tu, Mungu alisemaje? In yurida, manake wakiwa kweli wataka, yuwafiqillahu bainahuma. Sayyidina Umar siku moja alituma watu kwenda kusuluhisha, wakija kwambia ya amir wakorofi wale hawa. Sayyidina Umar alitoa wao mboko, akamwambia nyinyi mmekwenda lengo lenu si jema. Sababu Mungu amesema in yurida islahan, kama mlikuwa mna lengo zuri nyinyi mna nia nzuri, Mungu angewafikia. Lakini nyinyi mlipoondoka hapa hamkuondoka kwa nia nzuri. Ndugu zangu, tusikate tamaa wala tusiseme yalopita ni ndwele. Tusikitike kwamba kwa nini yapite. Kule kuhuzunika kwako, kule kusikitika kwako ndio italeta natija nzuri. Lakini palipobakia tumuoneshe Mungu kwamba kweli twataka. Mungu ataka vitu viwili: kuhuzunika kwa kilopita lakini kisitushughulishe, na kuonesha ukweli kwa kilobakia kwamba ya Rabbi, tumepoteza time, tumepoteza wakati, hatukupatiliza Ramadhani kisawasawa, hatukuipatiliza Qur'ani kisawasawa, hatukupatiliza swala za jamaa kisawasawa, hatukupatiliza kubadilisha tabia kisawasawa, lakini twakuahidi kwa time ijao we'll make sure insha Allah taala tutafanya well and good, vizuri zaidi. Na Mwenyezi Mungu ukimuonesha kwamba wewe wataka na yeye hukupa. Ajabu, ajabu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwamba hapa sasa, bora kuwa mkweli, bora kuwa mkweli. Angalia, kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamuuliza Mtume mambo ya kidini nini na nini na nini. Mtume akamwambia baada ya swala nitakuelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwaswalisha. Katika kuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Yule bwana ikifika wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu, Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma idhin tuhadithu, yani ardhi itazungumza kila kitu. Ule bwana alipiga ukelele ndani ya swala bu na kuanguka. Alipomaliza swala Mtume swalla sallam alisemaje? Faquha rajul, khalas, ameshaelewa kila kitu. Si alikuwa anataka kuelezewa? Hii sura tu imemfahamisha kila kitu. Akiinuka aulizwa, nasema kumbe sisi haya tuyafanyao yarekodiwa yote, ardhi itakwenda kuelezea kila kitu. Subhanallah. Yauma idhin tuhadithu akhbara. Kwa nini? Bi anna rabbaka uhalaha. Mungu ameiambia haya ardhi, zungumza wewe. Simeona leo tukitoka mwenye msikiti aweza kuja hapa akafungua CCTV akaangalia kila kitu. Sasa kuna mwenye ardhi na CCTV zake hizi za misikitini, mara uzima, mara network zimekata, mara ya Mungu iko strong, si 4K ni 8K clear. Hii angalia, kwa nini siku moja mimi kuna mtu aliniuliza swali akaniambia, ustadh, Kwa nini wakati wa maswahaba kulikuwa hakuna mambo ya teknolojia? Kwamba kulikuwa kuna imani haihitaji kutolewa mfano. Sasa tuna imani, huwezi kuamini mpaka upigiwe mfano. Ikiwa wewe waweza kuogopa CCTV na kupigia mfano, elewa bwana, kama kuna CCTV ya tajiri kuna na CCTV ya Mungu. Waka inna Allaha kana alaikum raqiba, Mungu anawafuatilia kama mfuatiliavyo na satellite, Mungu naye anafuatilia. Sasa ogopa satellite ya Mungu kuliko satellite ya mzungu. Satellite ya mzungu yaweza kuwa na tashwishi, sijui ikapata mara network, sijui mara hivi, mara kukatokea sijui matatizo angani, lakini ya Mungu hakuna kitu kita. La ya'zubu an rabbika mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu ati hakuna kitu hichi kiko underground, hichi kiko overground, sijui kiko upground. Zote sawa sawa. Mungu kukiona cha chini ardhi na kukiona kidogo ila mbingu kwake sawa sawa.